Maendeleo ya watu, ndugu zangu, ustawi wa jamii tumeupa kipaumbele. Kuna makundi kadhaa katika jamii zetu. Kuna wazee tumewatazama kwa kuongeza pensheni jamii. Wazee wetu walikuwa wanapata 20,000, sasa wanapata 50,000. Huku mbele tunapokwenda bado kuna maombi mawili ya wazee. Moja ni kwamba umri wa kuanza kupata pensheni jamii upungue, lakini la pili wazee wengi zaidi waingizwe, na la tatu kima kipande. Hayo yote tumeyapokea, na kama tumeweza kuongeza kutoka 20 mpaka 50, tutaweza kuongeza kutoka 50 kwenda juu zaidi. Lakini si wazee wa pensheni jamii peke yao, hata wazee walostaafu serikalini walikuwa wanapata kima cha chini cha pensheni 90,000, tumeifanya mara mbili, 180,000. Tutahakikisha kwamba pensheni ya wastaafu wa serikali nayo inaendelea kuongezeka, waweze kumudu gharama za maisha. Ndugu zangu, upande wa mishahara tumeongeza wafanyakazi wa serikali, posho mbalimbali zimeongezwa. Hayo ndio maendeleo ya watu. Kwa hiyo wale wanaosema hakuna maendeleo ya watu si sahihi, lakini sio kundi rasmi tu, hata makundi yasiyo rasmi, wajasiriamali, wavuvi, bodaboda, wote tumekuwa tukiwawezesha kwa mikopo isiyokuwa na riba ili waweze kujikwamua.
Naitwa Sharifu Hamadi Hamisi, ni mchuuzi wa samaki hapa katika bandari ya Msuka. Boti mpya zimetusaidia sana kiasi kikubwa katika biashara zetu. Samaki tunawapata kwa wingi kidogo, tunafanya kazi wanapata riski, na sisi vile vile wachuuzi tunapata riski vile vile kupitia katika maboti hayo. Boti za sasa hivi uzalishaji unakuwa mkubwa kwa sababu wanaenda maeneo mengi sana, unanifahamu eh? Kwa sababu wanaenda maji mengi sana kutafuta hao samaki. Sawa eh? Tofauti na vile zamani alipokuwa na ngarawa, alipokuwa na hivi vingwanda vidogo vidogo yani. Kwa hiyo boti zimesaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wameongezeka wale wachuuzi, baada ya kuona samaki wale wakubwa wanafanya nini, wanapatikana jodari, mdunji, kila samaki. Kwa hiyo watu wanakuja wengi hapa, ushindani unakuwa ni mkubwa.
Naitwa Juma Saidi Abdalla. Na ushukuru uchumi wa buluu kwa kutupatia boti pamoja na rais wetu Mwinyi, kwa sababu kama si yeye uchumi wa buluu usingefika hapa, lakini umefika kwa yeye. Kusema kweli tumetokwa na changamoto nyingi sana, maana vyombo vyetu ilikuwa bahari kuu hatufiki, lakini sasa hivi tunafika bahari kuu. Mimi nilikuwa mvuvi wa kiwango cha chini, kwa sababu nilikuwa sifiki mbali, mwisho wangu ni humu humu chini chini ya bahari, narudi nyumbani. Lakini sasa nimefaidika na kiwango hichi cha Dr. Mwinyi wa kufika mbali.
Mimi naitwa Mjawiri Rashid Bakari. Mimi kama mimi pamoja na wenzangu ambao kwamba ni kikundi tumefaidika kwa kupata boti ikiwa na mashine ya horsepower 15. Tumeweza kujiajiri wenyewe na kuweza kuendesha harakati za kimaisha, na tuwashukuru ni kwamba harakati zinaendelea vizuri na maisha yanaendelea, na tunategemea kupata mazuri zaidi kuliko ni hayo. Kwa hiyo ni kwamba tunatoa shukurani kwa Wizara ya Uchumi wa Bluu, lakini na serikali pia kwa kutuwezesha ili kuweza kupata kujiajiri sisi wenyewe binafsi. Vile vile Rais wa Zanzibar tunampa hongera kubwa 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 kwa sababu yeye kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu ndio jambo hili limepata nguvu na limekuwa. Ilikuwa tunavua kutokana na vyombo vyetu vya ngarawa, ilikuwa tunavua na kutokana na vyombo vyetu vya madau ya mbao, lakini pia baada ya kupata hivi vyombo vya kisasa huwa tunazama dipu zaidi, badala ya pale tulipokuwa tunakuwa tunavua humu karibu karibu. Lakini sasa hivi hatuchagui nyakati kwamba huu ni wakati wa kusi au huu wakati wa kaskazi.
Namshukuru kwa kuamua yeye mwenyewe binafsi kwamba nitawapatia wananchi vyombo ambavyo kuwa wataweza kufanyia kazi Bahari Kuu, na lilitekeleza hili. Hilo mimi namshukuru na nampa pongezi. Ametupatia na baadhi ya wengine waendelea kufanya kazi hiyo uvuvi Bahari Kuu.
Kipato na kiuchumi yako vizuri, sio mabaya. Mheshimiwa vizuri tu alivyofanya, aliyoyaahidi yote ameyatekeleza, na sisi tutamwahidi kumtekelezea yale anayoyahitaji.